Huyu anawadanganya ujue madunduka wenzie.
Anasemaje?
Hapo anavyowadanganya madunduka mimi nakuwa nachukia. Huyu anatakiwa aseme ukweli ili ile timu itengenezwe ive, lakini anavyoatia moyo, yaani huyu ndo anaiua ile Simba. Nisikilize vizuri zee. Dokta, si watu wa mpira na vitu vinaonekana hadharani. Timu yenu bado. Hawa wana wachezaji, wamepata baadhi ya wachezaji kwenye sajili zao ambao wana unafuu tofauti na kidogo na wa mwaka jana, ambao wana unafuu kwa levels.
Kama nani? Kama nani?
Kwa mfano mimi nakutolea mfano mdogo kati ya huyu Babu Onyango na Che Malone kuna kautofauti kidogo, japo kwenye mpira huwezi ukaweka watu wa aina moja. Tunakubaliana kwamba Che Fondoh Malone na Inonga ni watu wa aina moja, watu wa kumaliza, hakuna wa kumtuma mwenzie. Kwenye mpira lazima kuwe na combination, mmoja awe mtumwa mwingine awe bosi. Lazima kazi ili ziende vizuri. Pale Simba hawajatengeneza timu kwa ajili ya timu kucheza as a team. Si unanielewa vizuri? Dokta atakuwa ananielewa. Unapocheza na Che Fondoh Malone, unacheza na Inonga, ukiwa na watu washambuliaji wenye spidi ambao wanajua kufanya pressing juu, wanaojua kufanya pressing, yani wanakabia juu, yani hapo ujue hizo beki hizo kuna migongano na lazima watatoa maboko ambayo yatakuwa hayana maana, yatasababisha kama washambuliaji watakuwa wazuri sasa kwenye kumaliza, wakifanya pressing wana uwezo wa kuwahukumu. Simba sasa hivi ilivyo, mimi nakwambia leo hapa kuna kiama kinaenda kutokea. Na wallahi nakwambia leo kuna kiama kinaenda kutokea. Unanipangia mimi Inonga na Che Fondoh Malone, mimi pressing ya kina kama Kennedy Musonda Guldoza, na pressing pale juu ya Max Nzengeli, na pressing ya mtoto mdogo yule aliyecheza fainali ya Kafu. Bwana, mimi nakwambia ukweli, tuache hapo, twende kwenye midfielder. Umeona hawa jinsi walivyotawaliwa na Singida. Nchi timu yenye utajiri wa viungo nchi ni Young Africans. Tuna viungo zaidi ya 8 ambao wamekamilika na wako compact kabisa kucheza muda wowote. Mudathir Yahya basi ambaye anafanya pressing kubwa, tunaye Khalid Aucho, tunaye Salmu Abubakar Sure Boy, sisi tunaye Zawadi Mauya, sisi tunaye pale chini Dickson Job mwenyewe anaweza kusogea pale, tunaye Faridi Musa Maliki, tunaye Stephane Aziz Ki, tunaye Zizu Pacome ambao wako compact muda wote kucheza kwenye midfield yao. Juzi tuna Singida na kutolea mfano mdogo ambao Singida midfield yao ina kina Kagoma. Simba walipotea kwa Kagoma. Baadaye walivyokuja kumtia Ngoma akawa ahueni. Ngoma ni midfield mzuri, ana uwezo kana mali, lakini siku hizi kasi hana. Yaani kwenye mpira kuna speed. Anaelewa ninachomwambia.
Hayo ni ya GODY Yanga. Kwa obvious akiongea unamwacha kwanza, unampa nafasi achambue ili na wewe uweze kumkosoa. Anazungumzia Maxi. Maxi Nzengeli ni mchezaji wa kawaida sana. Ni mchezaji wa daraja la kawaida.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mimi ukiniwekea Aziz Ki Stefan, Max Nzengeli mpya, I will go to Max to Aziz Ki. Unaelewa vizuri? Max Nzengeli mpya ni mchezaji ambaye kwanza hana profile kubwa kama ambavyo watu wanafikiria. Profile yake ni ya kawaida. Na ukitaka kumjua Max Nzengeli ni mchezaji wa kawaida, Stefano ni zaidi ya Max Nzengeli mpya. Subiri kule impact yake kwenye mchezo wa leo. Hutomuona Max Nzengeli mpya, lakini mtu kama Stefano utamuona, mtu kama Khalid Aucho utamuona, mtu kama Jizuka Tuele Morocco utamuona, mtu kama Romariso utamuona, lakini Nzengeli mpya hutomuona kwenye mechi ya leo. Na kama unabisha utanitafuta baada ya mechi.
Baada ya mechi hicho alichokizungumza tutakutana nacho, lakini mimi namwambia Max ndo MVP wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Tena.
Na leo kwenye mchezo wa dabi, man of the match wa dabi atakuwa Max Nzengeli, kwa sababu nina uhakika 100%. Nisikilize dokta, mimi nakupa Max Nzengeli amefananisha na Stefano. Kwanza wanacheza kwenye side position tofauti, umeelewa?
Tofauti.
Aziz Ki ni mbora kabisa kwenye side 10 nyuma ya mshambuliaji, yaani huwa anakuwa bora, na katika nyuma ya mshambuliaji, nyuma yake lazima awe na watu wawili wenye nguvu kabisa ya kukaba. Stefano anapenda kurelax. Max Nzengeli ana uwezo kucheza position ya namba 11, ana uwezo kucheza namba 7, ana uwezo kucheza namba 10, ana uwezo kucheza namba 8. Huyo mtu ni hatari kwanza, ujue kabisa ana haha uwanja mzima. Max Nzengeli kwenye mechi ya leo, yes, anasema hataonekana man of the match wa mchezo wa leo, jumlisha kwa madunduka, jumlisha kwa wananchi. Max Nzengeli ndo man of the match.
Leo mchezo leo Clatous Chota, Iniesta, Xavi Hernandez, Chama ndio man of the match wa leo. Ball dancer, ball brain.
Namfanya kama nilivyomfanyia Fei Chama leo, namfanya kama nilivyomfanyia Fei mechi ya Azam hapa.
Leo ndio man of the match.
Si umemwona Fei hakuonekana?
Takwimu zake unazikumbuka? Alikula kadi ya njano moja, akacheza faulo 9, akapiga mpira wa kona nje, unakumbuka? Na akawa na malalamishi uwanja mzima zaidi ya maneno 10,000,000 ya malalamishi. Chama anamfanya kama nilivyomfanya Fei kwenye mechi hapa.
Shukrani sana.
Kila la heri.